Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Bwana ya kwamba ametupatia nafasi ya siku ya leo. Tumekuwa na waimbaji wengi na leo mko vizuri katika jina la Yesu. Munipungie kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mshike jirani mwambie uhuru hatimaye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia uhuru hatimaye. Tunamshukuru Mungu ya kwamba tumekuwa hapa takribani majuma mawili ambapo Bwana amekuwa akitubariki sana sana kwa mfululizo wa mahubiri ya pekee ya uhuru hatima. Jamani, uhuru hati. Sasa huwezi kusema uhuru hatimaye huku umenuna, umejaa, una hasira. Una relax, uko mbele za Bwana, relax. Haleluya. Uko huru, huna haja ya kukalia nusu kiti. Utafikiri umealikwa harusi ambayo huna kadi. Kaa comfortable, tulia, uko huru ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu la leo linaitwa wapigania uhuru wawili, Adamu wa kwanza na Adamu wa pili. Tuombe. Yesu, asante kwa ajili ya uhuru ambao tunaupata kwa Yesu Kristo. Nena nasi sasa, kwa kuwa watumishi wako tunasikia mahali pote ambapo mikutano hii inapokelewa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Bwana, baraka zako zisisite kuwanyeshea watoto wako. Nena nasi Bwana, kwa kuwa tunasikia, kwa utukufu wa Kristo Yesu Bwana wetu, amen. Wapigania uhuru wawili. Rafiki zetu wa Afrika Kusini, nchi ambayo tuna urafiki wa kindugu kabisa na Watanzania. Ni nchi ambayo kwa muda mrefu iligubikwa na changamoto za ubaguzi wa rangi. Watu walipoteza maisha, changamoto mbalimbali. Watu walinyongwa bila sababu. Watu waliuawa kikatili kwa sababu ya kupigania uhuru wao. Kwa sababu ya kupigania uhuru wao. Wapo wapigania uhuru wengi, lakini kwa muktadha wa uhuru hatimaye niliamua kuchukua wawili. Niliamua kuchukua wawili, watu makini, watu ambao historia ya Afrika Kusini haiwezi kuwa imemalizika bila kuwataja. Watu wawili wapigania uhuru wawili ambao historia ya Afrika Kusini haiwezi kuwa imekamilika, imekwisha bila kuwataja. Huyu ni mzee Nelson Mandela. Nelson Mandela, mwana wa Afrika huyu. Mwana wa Afrika, mzee ambaye alikaa jela miaka 27 kwa ajili ya uhuru wa watu wake. Mzee makini, mtu makini ambaye aliamua kupoteza vyote kwa ajili ya uhuru. Nataka kuambia neno uhuru si jambo dogo. Watu wamekwenda jela kwa ajili ya uhuru. Watu wamelala njaa kwa ajili ya uhuru. Watu wamepigwa risasi kwa ajili ya uhuru. Watu wamekaa kifungoni miaka 27 kwa ajili ya uhuru. Mzee huyo Nelson Mandela. Lakini kuna mtu mwingine ambaye wengi wanaweza wasimfahamu sana, lakini huyu ni kijana tu ambaye alizaliwa mwaka 1956 hadi mwaka 1779, na huyu si mwingine anaitwa Solomon Mahlangu. Solomon Mahlangu huyu ni kijana ambaye alikuwa ni mpambanaji katika kundi la wapigania uhuru wa Afrika Kusini wa ANC, African National Congress, na hivi walikuwa wako pale, na huyu kijana alihukumiwa kunyongwa mwaka wa 79. Alifia neno uhuru. Nelson Mandela aliwahi kusema, nilipokuwa nikitembea kwenda nje kupitia milango iliyoniongoza kwenye uhuru, nilijua kama sitaacha hasira zangu na chuki zangu nyuma, ningekuwa bado niko kifungoni. Huyu ni Nelson Mandela. Anatoa kauli nzito, kauli ya mapambano.
Anasema ninapotoka kwenye malango, baada ya yeye kuambiwa sasa mzee uko huru, uko huru. Anapotoka anasema nilipokuwa natoka kwenye malango yale, kama nisingeacha nyuma chuki zangu na nyuma, ningekuwa bado niko kifungoni, bado ningekuwa kifungoni. Unajua, sikiliza, hawa watu wawili, Nelson Mandela na Solomon Mahlangu. Yuko mmoja hapa katika mapambano ya uhuru, mmoja anakufa, lakini mwingine katika mapambano anapambana mpaka anaona uzao na kuzaliwa kwa uhuru wa taifa la Afrika Kusini. Mmoja anakufa na mwingine anapambana mpaka uhuru unapozaliwa. Solomon Mahlangu anakufa akiwa kijana tu, lakini Nelson Mandela mzee anapambana, anakwenda gerezani mpaka uhuru unatokea. Na ndiyo na maana hii anasema mzee huyu ya kwamba nilipokuwa nikitoka, nilipokuwa nikitembea kwenda nje kupitia milango iliyokuwa ikiniongoza kwenye uhuru, nalijua kama sitaacha hasira zangu na chuki zangu nyuma, ningekuwa bado niko kifungoni. Kwa Kiingereza anasema, as I walked out the door toward the gate that would lead to my freedom, I knew if I didn't leave my bitterness and hatred behind, I'd still be in prison. Huyo ni Nelson Mandela. Lakini Stephen Mahlangu alisema kauli hii makini, kauli hii makini. Wakati anakwenda kunyongwa, ndio anaongozwa kwenye kinyongeo, anakwenda anaongozwa mwaka 79. Kijana huyu tu kijana akasema, waambie watu wangu kuwa ninawapenda na ni lazima waendelee na mapambano. Damu yangu itastawisha mti utakaozaa matunda ya uhuru. Akasema mapambano yanaendelea. Tell my people that I love them and that they must continue the struggle. My blood will nourish the tree that will bear the fruits of freedom. Aluta continua. Huyo ni Solomon Mahlangu kabla hajafa. Biblia inawapigania uhuru wawili. Haleluya, haleluya, haleluya! Wapigania uhuru wawili, Adamu na Yesu Kristo. Adamu na Yesu Kristo. Biblia inatupa wapigania uhuru wawili, Adamu na Yesu Kristo. Na Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 15:45 hadi 49, anasema kama ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni roho yenye kuhuisha. Na kana kwamba haitoshi, Biblia inaendelea kusema, sikiliza, lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, ambaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi na ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama ilivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo wao walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo wale wa mbinguni. Na anasema kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutachukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anachoeleza hapa, anaelezea jambo na fundisho muhimu katika maisha ya kiroho. Anaelezea mafundisho muhimu sana katika maisha ya kiroho. Anaelezea habari ya Adamu wa kwanza, mtu wa kwanza aitwaye Adamu, mtu wa kwanza aitwaye Adamu, ambaye huyu Adamu wa kwanza aliyeumbwa kwa udongo. Lakini anaeleza habari ya Adamu wa pili, na huyu si mwingine ni Adamu aitwaye Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumwangalie huyu Adamu wa kwanza. Tumwangalie huyu Adamu wa kwanza. Tumwangalie huyu mpigania uhuru wa kwanza. Tumwangalie Adamu huyu wa kwanza anasema nini? Huyu Adamu wa kwanza anasema ana nini huyu Adamu wa kwanza? Adamu wa kwanza ambaye Bwana alimuumba alikuwa na kila kitu. Mtakumbuka ya kwamba katika mfululizo wa mahubiri yetu tulikuwa na fundisho ambalo lilisema uhuru uliouzwa kwa tunda. Uhuru uliouzwa kwa tunda. Huyu Adamu alikuwa Alikuwa kiumbe safi, mwanadamu aliyekabidhiwa mamlaka na Mungu, mamlaka na Mungu. Katika Mwanzo 1:28 anasema mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Anasema, anaendelea kusema katika neno la Bwana linaendelea kusema ya kwamba katika utawala ule ambao Bwana alimpa Adamu, katika utawala ule ambao Bwana alimpa Adamu, Mungu alimwambia kwa hakika ya kwamba ni lazima akatawale. Ngoja nikwambie, unajua sisi wanadamu ni watawala. Ni watawala. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, na hata kama uko peke yako, jiambie mwenyewe, mimi ni mtawala. Kama ni jirani, mwambie wewe ni mtawala. Swali tu muulize, unatawala nini? Yaani Bwana alitupa utawala, tulipewa utawala. Ni pale tu utawala ulipouzwa kwa tunda, na utawala ule haukuuzwa kwa bei kubwa mno, tunda. Na tunda lenyewe, unajua watu wanafikiri ni tunda la maana sana, epo linaweza hata kuwa pera. Biblia haisemi ya kwamba ilikuwa ni tunda gani. Biblia iko kimya. Inawezekana lisiwe tunda la maana lolote. Inawezekana likawa chenza. Chenza. Inawezekana likawa chenza. Kwamba utawala uliuzwa kwa chenza. Mwanadamu akauza utawala wake kwa shetani, akauza utawala kwa shetani, akauza. Na hivi huu utawala uliuzwa, na ndio hapa bado tulisoma hapa katika Mwanzo 1, hii Mwanzo 3 fungu la kwanza, Biblia inasema ati hivi ndivyo shetani alivyoanza kufanya unajua hata katika biashara kuna kitu kinachoitwa mjadala wa biashara, unafanya mapatano. Mapatano yanaanza ati. Ukishaona mtu anakuja kwa biashara yako anakuambia eti ati hichi kitu unauza shilingi ngapi? Ati. Hiyo biashara ishakuwa kichaa. Yaani hii biashara, na ni kwa sababu nikifika mbinguni sitakuwa na muda wa kuuliza maswali ya hovyo, kwa sababu nina maswali ya msingi. Lakini kwa kweli Hawa nitamtazama tu nimwambie, yani wewe ndio ulidanganywa na nyoka wewe na ukatuletea taabu zote hivi. Biblia tu inaanza ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti ya bustani. Huyu mwanamke alipoona lile tunda, Biblia inasema akasema matunda ya mti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani ya Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafanya nini? Msije mkafa. Sasa nyoka ni mwerevu. Nyoka akamwambia mwanamke, ile Mwanzo 3 fungu la 4. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtafanya nini? Hamtakufa. Huyu ni mtaalamu wa uongo, na nilishawaambia ana vyeti vyote vya uongo. Anajua, unajua watu wanafikiri shetani ni wa ovyo. Shetani ni simba angurumaye, na tunamshinda tu kwa uwezo wa damu ya Yesu. Haleluya! Hapo ndipo ushindi unapopatikana. Hapo tu ndipo ushindi, na ni kwa mamlaka hayo. Huyu mwanamke, huyu ndio akamwambia hakika hamtakufa. Alafu anaendelea anasema, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na nini. Sasa unafikiri, unajua hii hali ya kutoridhika, ilianza zamani. Hawa akasema, kumbe nitakuwa kama Mungu. Yaani kuwa binadamu haikutosha. Akataka kuwa kama Mungu. Na unajua sababu ya kuwa kama Mungu ni tabia ya shetani. Kwa sababu shetani kule mbinguni yeye mwenyewe alitaka kumpindua Mungu, yeye awe kama Mungu. Na ndio unasikia hivi karibuni, kwani simlisikia habari ya jamaa mmoja hapa Kenya, alikuwa anajiita Yehova Wanyonyi. Mtaalamu yule alikuwa anajiita Jehovah Wanyonyi. Nitawaletea hiyo habari yake siku nyingine katika mfululizo mwingine wa Uhuru Hatimaye. Lakini tulia kwanza nikupe hii kavu kavu katika analog. Huyu jamaa anaitwa Mungu Wanyonyi. Yaani mtu tu kabisa anaonekana mzee. Anakula ugali na sukuma wiki, alafu anajiita Mungu. Ni hali ile ile. Unajua watu ni wa ajabu. Mtu akishaona amekula makande, ameshiba, amevaa vizuri, ana nguvu, anaweza akajiita Mungu. Wanadamu na tumuogope Bwana na tumwache Mungu awe Mungu na sisi wanadamu tuwe wanadamu. Haleluya.
Tuache Bwana aabudiwe, Bwana apewe sifa, Bwana anayestahili utukufu wote, anayestahili ibada, anayestahili ibada, anayestahili sadaka, apewe yeye milele na milele. Na sisi wanadamu tubakie kuwa wanadamu, wanadamu wala wali na maharage, itoshe hivyo. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Shida ya huyu mama hakutosheka na ubinadamu wake. Ambaye hey, utakuwa kama Mungu. Sasa kana kwamba nyoka anamwambia huoni mimi naongea sasa. Na kawaida ya shetani ni kukuwekea vichambo chambo hivi, unavutiwa, unavutiwa na mwisho unanasa. Na ndivyo watu wanavyonasa hivyo kwenye mitego ya ibilisi, kwenye mambo ya ushirikina. Anaanza kuambiwa, anza kuleta kuku, anaanza kuambiwa lete kuku, lete. Hasa anaona kuku ni cha kawaida. Lete kuku, lete jogoo, lete nini, lete hivyo, lete mbuzi, lete kondoo, lete ng'ombe, mwisho utaambiwa lete mtoto. Hasa kwa sababu ulianza na kuku mpaka ng'ombe, wala utaona tabu kumtoa mtoto wako, kwa sababu watu hawatosheki. Watu hawatosheki. Huyu mama akataka kuwa naye tena kama Mungu. Asema alijua ya kwamba mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Hili likawa tabu, likazunguka kwenye akili ya Hawa, ikazunguka. Asema kweli naweza kuwa kama Mungu, na mimi naweza kuomba. Jamani, tosheka. Haleluya. Kuna vitu vingine lazima utosheke. Kwa mfano mimi ni mfupi, alafu atokee mtu aniambie bwana, nina dawa ya kukufanya kuwa mrefu kama nguzo ya umeme. Nimetosheka na ufupi wangu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hata rafiki yangu Pastor Mbaga ametosheka na ufupi wake. Na ndio maana Mungu alijua kwamba hatutakuwa mafundi umeme. Hatuna hitaji ya kuwa warefu bila sababu, kwa sababu hatutaning'inia kwenye waya za umeme na taa huko juu. Ufupi wetu unatutosha, na ila akatupa sauti sawasawa na vuvuzela, kwa sababu alijua tutakuwa wahubiri wa Injili. Bwana Yesu asifiwe. Urefu wa nini? Kimo cha kibweta inatosha, standard sawa. Kwani sionekani na kamera? Kwanza nikiwa mrefu sana nitagusa kule juu na hata kamera hazitaniona vizuri. Hapa hapa usawa wakati watu wote wanakuona. Haleluya. Kuna watu wanashindwa kutosheka. Huyu mwanamke, na hiyo ni kasumba ya Hawa. Ameambiwa mtafanana kama Mungu, mtafanana. Unaona sana anataka kuwa Mungu. Sasa alipoona huyu shetani mdanganyifu, alipoona ile tunda, yule jamaa, huyo mama alipoona ile tunda, Biblia inasema Yohana 8:44, yeye ni muongo tena baba wa nini? Huyo ni mtaalamu. Na nilishawaambia shetani, acha na hao watu wadanganyifu holela hawa ambao wana vidiploma, kwa sababu kuna watu wana vidiploma vya uongo hapa. Wana vidiploma. Huyu ni profesa aliyebobea, ana digrii za kutosha katika masuala ya uongo. Ametoka uongo wa analogi mpaka digital. Yaani ni muongo wa hatari. Na usifikiri hayuko kwenye WhatsApp, yupo humo. Anatembeza uongo. Wewe ukiona mme wako tu ni mtaalamu wa uongo, anakuambia niko hapa, niko hapa, kumbe hayuko pale. Jua tu huyo ana certificate. Mwalimu wake ndio mzee. Anaitwa yeye ni muongo na baba wa nini? Wa huo. Sasa Biblia inasema Warumi 6:16 na 17. Sikiliza hapa. Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Huyu mwanamke akauza uzaliwa wake, akauza maisha yake, na akafukuzwa katika bustani ya Edeni, akafukuzwa, akatolewa. Adamu huyu akauza. Huyu ni mpigania uhuru aliyeshindwa, ni mpigania uhuru ambaye alishindwa, alimalizika, alikwisha kabisa. Akaleta huzuni, akaleta maumivu, akaleta machozi, akaleta kukata tamaa, akaleta kifo na mauti. Akaleta kifo na mauti. Adamu huyu wa kwanza akaleta yote haya. Na unajua aheri hata Hawa alijibizana kidogo na Na shetani. Adamu ndiye kabisa. Kati ya watu wanaodanganywa kirahisi ni wanaume. Usifikiri kwa kuwa mwanaume wewe una akili zilizozidi. Imetosha tu kuwa kama Adamu baba yako kudanganywa. Na wala udanganywi na vitu vingi. Unadanganywa na matunda tu kama pera, fenesi. Usifikiri unadanganywa kwa bei kubwa sana. Kwa sababu Adamu hakudanganywa na chochote kingi. Aliletewa lile lile tunda, akaambiwa mume wangu, unaona tumekuwa tukila matunda lakini hili ni special. Ni special. Jamaa alivyoambiwa tu ni special, likajua kumbe ni special. Na ndio ilikuwa special. Na lilipokula tu hapo hapo likaona kumbe mambo yamekuwa yamebadilika. Nguo hakuna. Taabu. Na anaulizwa vipi bwana, anasema huyu mwanamke. Sasa wewe taabu yote yani si useme tu bwana nimekosa kiutu uzima. Acha kusingizia watu. Wewe ukikatikana na wewe unashangaa mtu amepatikana kwenye taabu na mke, tena mke wake amemkuta kwenye taabu kabisa, na taabu. Na taabu sio tu kufumaniwa, taabu tu ziko nyingi. Alafu anamwambia mke wake huyu shetani. Shetani gani jamani? Kuna watu wana visingizio. Kubali ya kwamba wewe ni mkosaji. Kubali ya kwamba wewe ni mdhambi. Kubali ya kwamba huwezi. Kubali ya kwamba wewe ni mchafu na damu ya Yesu itakusafisha. Haleluya. Sayari hii ikaingia katika taabu, ulimwengu ukaingia katika shida, shida ya machozi na taabu tele zikaingia. Zikaingia. Sikiliza rafiki. Sikiliza rafiki, katika ulimwengu huu ambao shetani ameuletea taabu, katika ulimwengu huu ambao Mungu aliumba ukiwa mkamilifu, ulimwengu uliokuwa mwema, ulimwengu uliokuwa na furaha, ulimwengu ambao Bwana aliuweka vizuri, lakini shetani akauletea taabu, huzuni zikatawala, maumivu yakatawala, machozi, kukata tamaa. Huyu Adamu wa kwanza, ngoja niwaambie kitu. Kati ya mtu ambaye alikuwa na privilege, kati ya mtu ambaye alikuwa na privilege alikuwa ni Adamu. Alikuwa sio tu kwamba tunaziita, alikuwa na fursa. Kumbuka huyu ni mtu ambaye asubuhi Mungu anakuja wanaongea naye. Hivi Adamu, unajua nitamuuliza, hivi Adamu upewe nini? Kila kitu. Alikuwa aishi milele. Alikuwa aishi milele na milele na milele na milele. Alikuwa aishi hivi, mnajua milele, milele. Unajua hata hilo neno milele kibinadamu lina ukomo fulani. Milele. Yaani ilikuwa tunaishi bila kuwazia kifo. Lakini leo changamoto za misiba, changamoto za misiba ziko kila mahali. Maisha yanaharibika, kukata tamaa, kuwa na taabu mbali mbali, shida mbali mbali. Unamwona kijana wa miaka 35 utafikiri mzee wa miaka 70. Kuna mtu unamwona tu kijana wa miaka 25 lakini karibu msalimie shikamoo babu. Kumbe ana miaka mingapi? 25. Sio kosa lake. Sio kosa lake. Adamu wa kwanza aliyeshindwa. Vita vinatokea, magomvi. Ndio unajua zamani zamani za Adamu na Hawa, wanyama walikuwa hawagombani na wanadamu. Walikuwa wanakaa vizuri. Ukisoma Isaya inakuambia picha ya Edeni ya kwanza. Inakuambia picha ya Edeni ya kwanza ilikuwa Edeni safi, Edeni makini, Edeni tulivu. Wanyama walikuwa wanakaa na wanadamu. Dhambi ilipoingia uadui katokea. Panya wakaanza kukimbia. Hivi watu wanakimbia. Watu, unajua hata hizo nguo unazovaa, hata upendezeje kiasi gani, hata upendeze vipi, ukivaa nguo tu ni ishara ya dhambi. Kwa sababu awali tusingekuwa na bajeti za nguo. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Tulikuwa tumevikwa utukufu. Adamu alikuwa amevikwa utukufu. Wewe usifikiri umetupia suti yako hapo unaonekana makini, umetupia batiki yako. Umetupia batiki yako hapo unajiona makini. Ni ishara tu inakutosha tu kukuambia, kukukumbusha ya kwamba wewe ni msafiri na mpitaji, na hiyo ni dhambi imekufanya uvae nguo. Na ili ujue ni dhambi, ndio maana nguo zako zinapitwa na fashion, zinachakaa, nyingine zinachakaa zikiwa dukani.
Zinachakaa kabisa, ziko dukani. Nguo mpya imechakaa, misumari inakula nguo mpya. Kuna siku nilikuwa na shati langu, unajua kuna kipindi watu hawana nguo nyingi, zinakuwa chache. Nilikuwa na mashati yangu mawili. Lile shati nalikumbuka hata leo. Unajua ukiwa na vitu vichache unavikumbuka zaidi. Haleluya. Sio kwamba ninawafundisha upare hapa. Vichache ni vizuri pia. Haleluya. Sababu huwa sisi hatununui vitu mpaka vichakae vingine. Yaani kikichakaa ndio kinafanyiwa replacement. Usinunue kitu ambacho huna haja nacho. Sasa nilikuwa na shati hili zuri zuri, nikilivaa lenyewe linakaa sawa kabisa. Ninalipiga pasi panga linakaa vizuri. Kipindi kile ndio kipindi kile cha fashion, ukipiga pasi hapa nyuma ya mgongo hapa unaweka ua. Sijui kama ulifanya hiyo, ulipita hiyo kipindi ya kupiga pasi hapa nyuma umeliweka ua, umelipiga pasi la pembe nne hivi sha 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 sha. Kama ulipita hicho kipindi, kama ulipita hicho kipindi utaelewa ninachokisema. Lakini kama wewe ni kipindi tu cha sasa, piga pasi unakwenda zako mbele, huelewi. Ilikuwa kipindi hicho ninapiga pasi pembe zile shwa, inaenda hivi shwa, inaenda kwanza inapigwa kama msalaba hivi shwa, alafu unapiga marinda hivi, unapiga marinda hivi, unalivaa shati makini. Msumari si ukapita. Yaani, na unajua kuna msumari kuna mahali unapita ambapo hata ukishona havishoneki. Sasa ulipita msumari mahali ambapo, na ilikuwa tu ninapita tu kwenye mlango hivi, msumari shwa. Nilikaa nusu saa nikaulaani ule msumari. Na ule msumari ili ujue kwamba ule msumari niliuchukia, siku ile ile niliutoa. Nilitafuta nyundo nikaambia we msumari toka hapa. Lakini masikini wala ilikuwa sio msumari wa watu, ilikuwa ni dhambi. Ilikuwa ni dhambi. Ninazungumzia habari ya wapigania uhuru, hawa wapigania uhuru wawili, ambaye mmoja ni Yesu, ni mmoja ni Adamu aliyeshindwa, lakini wa pili ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaye mpigania uhuru wa pili ambaye ni Yesu Kristo, na yeye hajashindwa, ni mshindi. Pale msalabani alitushindia. Bwana Yesu asifiwe. Ni mshindi wa washindi, mfalme wa wafalme, na Bwana wa nini jamani? Wa mabwana. Na ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Ushindi wa Yesu Kristo ulitabiriwa pale tu Adamu alipofanya dhambi. Ushindi huu ulitabiriwa pale pale tu Adamu alipofanya dhambi. Ushindi ukatabiriwa pale Yesu Bwana alipomwambia uzao wa nyoka utakuponda kisigino, lakini uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Na hivyo mtu anayekuponda kisigino unaweza kuponda na ukaendelea, lakini anayekuponda kichwa hauwezi. Mtu anayekuponda kichwa huwezi kuendelea, huwezi kuendelea hata kidogo. Huwezi kuendelea hata kidogo. Kwa hiyo ahadi ilitolewa pale pale baada ya Adamu kufanya dhambi. Ilitolewa ahadi pale pale ya kwamba nyoka ataponda uzao wa mwanamke kisigino, lakini uzao wa mwanamke utamponda nyoka kichwa, ikiwa na maana ya kwamba Yesu Kristo atakayekuja atamponda shetani na atakuwa amemmaliza kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Adamu wa pili katika Isaya 61 fungu la kwanza na la pili anasema, Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru hao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika na kuwafariji waliao. Huyu ni kiongozi wa pili wa uhuru, huyu ni mpambanaji wa pili wa uhuru, Yesu Kristo, naye ninaleta habari zake kwenu leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yesu Kristo ambaye alifufua wafu, aliponya. Bwana Yesu asifiwe. Adamu wa pili aliponya. Adamu wa pili alisamehe dhambi na anasamehe dhambi hata leo. Adamu wa pili alifufua wafu nao wanafufuliwa. Na Biblia inasema katika Warumi 17 fungu la 19 hadi 21 anasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, Zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja, yaani Yesu Kristo, yaani Yesu Kristo. Basi tena, kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima, yenye uzima. Biblia inaendelea kusema, kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa kukosa kwake Adamu wote tunakufa, lakini kwa kupigwa kwake Yesu, kwa kupigwa kwake Yesu, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kupigwa kwake Yesu sisi tunapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kupigwa kwake Yesu, dada yangu umepona. Kwa kupigwa kwake Yesu, kijana umepona. Kwa kupigwa kwake Yesu, wewe mama umepona. Kwa kupigwa kwake Yesu, wewe mzee umepona. Kwa kupigwa kwake Yesu, Wahindi wanapona, Wazungu wanapona, Waafrika wanapona, kila mmoja anapona, hata wewe unapona. Haleluya. Hata wewe unapona. Huyu Adamu wa pili, Yesu Kristo anasema katika Ufunuo 3:20, anasema, tazama anasimama mlangoni na bisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango. Yesu anabisha katika mioyo yetu. Jioni ya leo ninapowaita kundi la The Healing Voice, The Healing Voice ninapowaita, Yesu anasema, tazama nasimama katika mlango wa moyo wako na ninabisha. Huyu Adamu wa pili anayeleta uzima, huyu Adamu wa pili analeta uzima wa milele anabisha katika mlango wa moyo wako. Na nampendekeza jioni ya leo umchague Yesu, mpambanaji wa uhuru, mpambanaji wa kweli wa uhuru. Bado Yesu ni mfumbuzi wa maisha yako, bado ni mfumbuzi wa matatizo. Yesu bado anatatua matatizo ya maisha yako. Mfungulie, ni kiasi tu cha kumfungulia. Lakini bado Yesu ni Mwokozi anayesamehe, ni Mwokozi anayesamehe. Bado Yesu ni Mwokozi anayesamehe. Bado Yesu bado ni Bwana anayebadilisha maisha yako. Haleluya. Atabadilisha yako pia. Atabadilisha maisha ya mume wako. Atabadilisha maisha ya mtoto wako. Atabadilisha maisha ya yule ndugu ambaye unamuombea jioni ya leo. Lakini bado Yesu anafanya miujiza. Bado anafanya miujiza. Una ugonjwa, una matatizo, bado Yesu anafanya mambo makuu. Mtumaini yeye. Mtumaini, usikate tamaa. Simama imara. Uhuru hatimaye inakuletea mpambanaji na mpigania uhuru wa kweli, Yesu Kristo. Wakati yule wa kwanza ameshindwa, huyu wa pili Yesu Kristo anashinda. Na mimi ninakupendekeza jiunge na Yesu Kristo. Hivi karibuni tutakuwa na ubatizo mkubwa. Tutakuwa na ubatizo mkubwa kama ambavyo tumeshawahi kuwa nao. Ubatizo mkubwa rafiki, ujumbe huu sijui unakupata ukiwa wapi. Lakini jioni ya leo nataka kukupatia nafasi. Wakati wengine ni jioni wanaangalia mahubiri haya, wengine wanaangalia mahubiri haya ni asubuhi, wengine ni mchana, lakini sijui mahubiri haya yanakukuta katika saa gani na wapi. Lakini sikiliza, habari njema ni hii ya kwamba Yesu anaokoa. Yesu anaokoa. Tafuta kanisa la Waadventista lililo karibu nawe. Tafuta kanisa la Waadventista Sabato lililo karibu nawe, na lile kanisa watakwambia ya kupasayo kutenda. The Healing Voice, karibuni kwa wimbo wa pekee, na baada ya wimbo huo tutapata ombi la pekee. Mungu awabariki sana.
Nakumbuka kisa cha kale nilipokuwa mkosaji, nikiwa gerezani nikiisubiri hukumu yangu, moyoni nikiwa na hofu, hatima yangu sikujua, maana kosa langu lilikuwa kubwa kuliko uwezo. Mara nyingi nilifikiri moyoni mwangu, nani wa kuniokoa? Mara nyingi nilifikiri moyoni mwangu, nani wa Nikiwa gerezani nikiisubiri hukumu yangu, moyoni nikiwa na hofu, hatima yangu sikujua, maana kosa langu lilikuwa kubwa kuliko uwezo. Mara nyingi